Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni bwana Shekhe, historia yangu kwa ufupi, jina langu naitwa Ibrahim Shukuru Ng'ombe, maarufu kabisa Ng'ombe. Mimi bwana nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam, lakini mimi ni mzaliwa ama kwetu nilipotokea kabisa nyumbani, mimi ni mtu wa Morogoro bwana. Ambaye mwenye jinsi nilivyo kabisa, ufupi wangu, vituko vyangu, watu wa Morogoro sisi bwana. Mimi mtu wa Morogoro ni kwa maana yani niseme ni Mruguru pure. Lakini upande mwingine wa pili ni Mzaramo. Mimi bwana, historia ya madufu, asili yangu mimi jamani, nimetokea kuna chuo kimoja kinaitwa Muumini Muqaddima. Madrasa hii niseme ndiyo ambayo imenilea ama ndiyo ambayo imenikuza mpaka hivi leo naonekana Ibra Cadabra, naonekana nafanya kitu kizuri kwenye madufu. Lakini Muumini Muqaddima dufu ndipo nilipojulia pale kwa ujiti. Qur'ani nimesomea pale, barazanji, kila kitu vyote nimefanyia pale Muumini Muqaddima. Nimekaa kwa muda miaka mingi sana toka niko mdogo na piga madufu. Darasa la 4 Sheikh. Mimi napiga madufu mwenye Muqaddima amenilea, amenikuza kwa kila kitu. Lakini Ghazali baada ya kuona kipaji changu, bwana huyu mtoto mbona kama anatufaa vizuri. 2009 Sheikh anaenda Ghazali Islamic Center, mafunzo na taaluma timu dunia hiyo. Ananichukua ananipeleka pale Ghazali Islamic Center, lakini nafika Ghazali first kabisa wananipa besi nipige. Nimepiga besi kwa muda kadhaa, wakaniangalia wakasema, kijana bwana wewe mkono wako bado bado. Wakaniambia bwana cha kufanya wewe kaa dufu ya 4. Nikapelekwa dufu ya 4. Lakini uwezo ambao kwa dufu ya 4 ambao nimeuonyesha, niseme viongozi wengi uliwaridhisha mno. Nikawa nakwenda kama kiungo Sheikh, kama Yanga Afrika niseme nakwenda kama Pacome Zouzoua. Nikawa nafanya vitu vizuri mno. Nikadumu dufu ya 4 kwa muda wa miaka mingi sana, kama minne mitatu sikosei kuendelea. Ikaja ikatokea kidogo itirafu kwa mpiga dabu wetu Abdul Ufudu maarufu Mwaipopo, akatomoka yule. Baada ya kutoka, nadhani Ghazali wakaumia kidogo kichwa, akasema tunafanyaje? Wakaona cha kufanya hakuna jambo zaidi ya kumtoa huyo udogo Ibra Cadabra, kumtoa dufu ya 4, kumleta kumpandisha juu ambao ni dabo. First mipango ikaanzia hapo ya mimi safari yangu sasa ya kupiga dabo Ghazali Islamic Center, mafunzo na taaluma timu dunia. Nimedumu kwa muda mrefu mpaka hivi leo mimi nimekuwa ni mpiga dabo wa Ghazali Islamic Center. Panga pangua kikosi chako, lazima mimi nitakuwepo, na namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa upeo mkubwa, alhamdulillah. Namshukuru sana Bwana Nyau, japokuwa mwalimu wangu sikumtaja katika historia yangu nyuma, Sheikh Musa, naitwa Musa maarufu Jini, yuko Muumini Muqaddima pale. Huyo ndo mwalimu wangu ambaye dufu kwa ujiti anifundisha, lakini mimi niseme katika tasmia, yani katika kukuzwa kiakili zaidi, Bwana Nyau mimi ndo mwalimu wangu mkubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hivi leo naweza kutunga mipigo, natengeneza miziki ya kila aina, naweka miziki pisi, yani njia zake yeye Bwana Nyau nazifuata zaidi ya sana. Na katika watu ambao role model ambao mimi toka muda mrefu nakaa pembeni na waangalia nikisema leo nataka nimwige mtu fulani, yani kwamba nakaa mtu fulani mimi kitu anachokifanya madufu mimi nakipenda, basi hakuna zaidi ya Bwana Nyau. Bwana Nyau, Sheikh Omar Kingalu, mimi yule bwana niseme ndo kopi yangu, na yeye ndio manta sababu ya mimi Ghazali kupiga dabo. Yeye ndo alitoa tamko kwa bendi master Sheikh Mohamed Chungu, bwana huyu dogo mpandishe huku, ana vitu vingi anavifanya ambavyo kama vyangu, lakini atatufaa tumweke huko juu. Niseme nishukuru tu alhamdulillah kwa hilo, namshukuru sana yeye kwa kulipambania hili, Kwa kuniinua mpaka hivi leo naitwa Ibra Cadabra, Waifundi, fundi wa majina kibao, Waimei fundi, majina mengi au niseme siku yaika mwenyewe. Hao walikuwa wanipa mashabiki watu ambao walionizunguruka. Alhamdulillah, nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Na wao ndio wanipa nguvu mashabiki. Lakini mimi dufu niseme Sheikh SDCF, mimi dufu talent bwana. Sisi Ghazali mazoezi yetu Sheikh, nikikwambia ya madufu tunayofanya huwezi amini. Sisi hatuingii mazoezini tu kama vyuo vingine au kama madrasa zingine wanaingia mazoezini wanafanya mazoezi muda wote, wakajisikia tu wanafanya mazoezi. Hapana. Hii Sheikh Ghazali tunaingia mazoezini pale panapoingia shughuli imetokea ya jamvi. Na shughuli yenyewe ya jamvi Sheikh inapoingia, sisi mazoezi tumefanya muda mrefu almost basi siku mbili. Lakini haizidi siku moja. Bwana jamani, kila mtu ana mambo yake, ana mitikasi yake ya kidunia kutafuta ugali. Basi tunaingia siku moja tena tunakumbushana shughuli kesho Sheikh hapo. Kama leo Jumamosi shughuli, kama leo Ijumaa shughuli Jumamosi, basi tunaingia leo Ijumaa, Jumamosi shughuli. Kama mazoezi ya mwisho tuifanye jambo ya mwisho na musawala jamaa zetu wale. Kwa mazoezi Sheikh tumefanya siku moja, nisiwe muongo. Tumefanya mazoezi siku moja tu, tena kama tunakumbushana. Na sisi niseme Sheikh, sisi hapa Ghazali mazoezi yetu sisi hatoki jasho kabisa. Yaani tunagusa tu, jamani tunakumbushana. Tena shughulini. Kwa mimi niseme hiso yangu kwa ufupi Sheikh ilikuwa ni hiyo, japo nina mengi ya kuongea lakini muda nao hautoshi. Lakini kikubwa kwenye madufu namshukuru Allah, nilipofikia ni hapa mpaka leo kuitwa Waifundi. Mshekhe wangu alhamdulillah kwa hilo. Mimi niseme tu sio vyovyote. Hapana, sisi kwetu Ghazali mfumo huo niseme hatuna, au niseme sisi bendi yetu sisi Mohamed Chungu, alhamdulillah tunashukuru kwa kiongozi ambaye kijana, japo eji naenda kashakuwa mzee babu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tuna kiongozi ambaye kijana mwenzetu, tunakaa naye tunapiga naye story. Unajua Sheikh, sasa hivi maisha yamebadilika sana. Sasa hivi maisha kuna madufu watu wanapiga, lakini kuna maisha baada ya madufu. Watu wengi wanasema wapiga dufu wanakuwa wanazingua, na ni kweli, si uongo. Madrasa nyingi sana wapiga dufu wanakuwa mtihani, hususan na badabu besi au ndo wanakaa wanasumbua sana katika mavio. Lakini sisi kwetu pia hiyo kasumba ipo. Hiyo kasumba ipo. Na ndio maana hata ufudu alikuwepo pale, baada ya kwa kidogo na mitihani mambo yanakuwa mengi mengi, kwa kidogo atakuwa kama msumbufu fulani, akakuwa pembeni mpaka mimi kupanda juu. Lakini sisi Ghazali Sheikh, kama inapotokea shughuli huwa tunaitwa sisi, kwa sababu wapiga dufu niseme ndio watendaji, ukitoa waimbaji, ila wapiga dufu ndio watendaji. Unapopata wapiga dufu katika shughuli, basi hapo unakuwa katika 100% una 98%, imebaki 2% zitimie 100 kwa ajili ya waimbaji. Lakini wapiga dufu ndio watendaji. Kwa maana sisi tuna desturi, bendi wetu lazima atuite, bwana wanangu, kuna jambo limetokea kadha wa kadha, siku fulani tarehe fulani, inatakiwa tuingie mazoezini siku fulani. Vipi, kuna mtu anahudhuru? Kama kuna mtu anatokea anakuwa na udhuru, bwana mimi bwana bendi nina udhuru, hiyo siku nitakuwa sipatikani, kwa tufanye plan B inakuwaje? Bendi atakaa ana uongozi wake hapa na viongozi wenzie, ambaye kuna mwenyekiti, katibu na wengineo. Bwana, nimeongea na vijana wangu, lakini kuna mmoja nitakuwa simpati, tunafanyaje? Baada ya wao kujadiliana kufikia mwafaka, basi kama shughuli itawezekana, bwana jamani, shughuli bwana, mtu huyo radhi, itabidi wapigiwe simu mwenye shughuli, jambo linakuwa limekufa. Lakini mara nyingi lazima sisi watendaji watuite, kwa sababu kuna maisha madufu shekhe yapo, hizi ni burudani. Hata mimi baadhi ya shughuli tu, baadhi nyingi nyingi sipo. Kama mimi sipo, utamkuta Ufudu anakaa, sababu Ufudu tuko naye sasa hivi karudi kama zamani tuko naye. Kwa kama mimi nitakuwa siku sijapatikana, basi anatafutwa mwenzangu, bwana kaa hii nafasi ambayo mwenzako hayupo. Lakini madrasa zingine wengi wao niseme vyuo vyao wanakuwa wapiga dufu, watendaji hawa wametawala sana madrasa kuliko viongozi. Lakini sisi kwetu viongozi tunawaheshimu sana. Watakachokiamua bwana, jamani hii shughuli hatuende hapa, sema shida si hatuende. Japokuwa sisi ndio viongozi wenyewe wafanya hilo jambo, lakini pia tunasikilizwa, lakini viongozi ndio kila kitu kwetu shekhe. Najibu na nafikiri jibu la swali lako ni hili shekhe wangu. Mimi niseme Ghazali Islamic Center vyangu vipo, nimeweka baadhi. Mi bwana pale Ghazali niseme bwana kitu kimoja, pale ni chuo cha mafunzo na taaluma. Na utunzi huu baada ya kutunga vitu hivi nimepatia pale pale Ghazali. Mi mara nyingi shekhe, miziki ya vipandio vyote karibia nusu nzima vipandio vya Ghazali kabla ya kuondoka miziki ya juu na mimi. Nyuma huku baadhi ya pisi pia nimeweka. Ziko pisi kama 2 3. Nashukuru Allah nimeweka kwa uwezo ambao Mungu alinijalia kuweka, nimeweka kwa wakati huo na zama hizo. Tumeshirikiana sababu sisi bendi wetu Mohamed Chungu anapenda sana kumpa mtu huru. Bwana kijana wangu jamani, kuna kaswida hii, kama kuna mtu ana pisi shambulia bwana, mimi ninayo. Mwanzo nilipata tabu sana kutengeneza pisi shehe, kwa sababu kupanga dufu, sisi mfumo wetu tunapanga dufu. Tunapanga madufu chini, tunaweka, unagusa basi unatengeneza kitu. Lakini mwanzo ilinisumbua, lakini baadaye nikaja nikaweza. Mwanzo nilikuwa sijui kufanya vitu hivi, yani kupanga vote, muziki nao kichwani, lakini kupanga siwezi. Bwana bendi inaenda hivi hivi na hivi hivi na hivi, umesikia bendi eh, nimesikia baba, ananiwekea kwamba hivi hapa sio hivi, badilisha hivi na wewe. Lakini baadaye end of the day, siku inapozidi kwenda mbele, nikazidi kukua kiakili na akili kupanuka, nikawa naweka mwenyewe. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo na mpaka matawi nje mbali na Ghazali, na tawi nje Hizbullah madrasa. Nafikiri wamegawanyika, lakini kwa sasa hivi mimi nipo hao ambao wabakia pale juu ikiongozwa na Mudiru Shikandanga Atqiyai. Pale kaswida ikitengenezwa, basi mimi niseme ndo kama team leader ama ni kiongozi au bendi. Tasikiliza kaswida itakayotungwa, kama ngoma chini tutaweka. Nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo wana kaswida kama 3 mpaka 4, sababu cha bado kipya. Sio kipya Hizbullah, kwa kuwa wamegawanyika, nikamwambia tuanzeni moja. Na nashukuru Mwenyezi Mungu nimebadilisha mifumo alhamdulillah. Walikuwa wanapiga mifumo kama singeli singeli, yani singenge singenge, yani muziki walikuwa wanapiga yani vagrant. Nikamwambia kwa kuwa mmegawanyika sasa hivi, basi naomba tubadilike. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa tuni nilokuwa nayo Ghazali pale pale mpaka leo, basi nimejaribu kuichange kupeleka pale na mpaka leo nimefurahikia, si PC si muziki, maisha yanakwenda. Na Ghazali muziki niloweka shekhe ipo baadhi ya pisi, japo ni muda mrefu, lakini hapo mwenye tasnia yake, mwenye ufundi wake, mwenye taaluma yake, bwana Nyao N'Golo Kante, mtu hatari. Uwezi ukatia kitu aliyakuwa mwalimu kafika mwalimu wako. Hata shekhe mwenyewe nikuulize, mwalimu wako unamuona kafika sehemu anaweka kitu, wote kalini mwanafunzi. Itabidi utulie, mwalimu anafanya kitu gani, walimu wakikutana, itabidi mwanafunzi na yeye pale pale kutulia, uzidi kusoma kitu zaidi ya kile. Naam shekhe.
Naam.
Watu wao shekhe wapo, lakini sio wote, baadhi yao. Mfano hapo jiongelee mimi binafsi. Maana bali insanu wala nafsihi, basi jiongelee mimi kwanza binafsi yangu mimi. Mimi shekhe, unavyoniona hapa nina muonekano wa aina mbili tofauti, na maisha ya pub ya ambao naishi mwenyewe nje tofauti na mamadufu. Lakini hivi hivi shekhe, unavyoniona mimi sinywi pombe. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sivuti sigara, sivuti bangi, sina kilevi cha aina chochote shekhe. Na uchizi wangu kwenye dufu na uona wote, namshukuru Mwenyezi Mungu. Niko clear Na hata katika list yetu la dufu tukianzia mpiga besi, ukinitoa mimi mpiga double 6 ya 4 mpaka ya 5. Hamna hivyo vitu ambavyo wanavyotumia. Ila madrasa zingine kuna mtu kashajiwekea yeye apigi besi au apigi double basi kwa kuvuta bangi. Yaani lazima. Hiyo ni sheria ili anakuwa yuko vizuri zaidi. Mfano mzuri tunaona mingi baadhi ya vyuo siwezi kuvitaja, lakini wapo watu kama hao. Lakini sio kwa majisifia sisi Ghazali, hapana. Mimi binafsi nimejiongelea, na hata ukiwauliza watu wanaonitambua wanajua mimi shekhe, hata ukinikuta katika muonekano wa tofauti. Hata shekhe muulize leo msela hapo unamkuta anavuta bangi, bwana unamjua Ibra Cadabra yule mtu hapa anakuja hapo utasikia yule mambo hayo bwana. Mimi shekhe moshi ukivuta sigara mimi hapo naumia. Huwezi amini. Yaani unaniathiri. Siwezi yani. Namshukuru Allah kaninyima vile vyote shekhe. Lakini kwa madarasa zingine hizo naamini mambo yao kila mtu na kaida yake apate mzuka. Lakini mimi mzuka shekhe niseme ni kipaji tu asilia. Kutokana na shughuli jinsi ilivyo inavyokuwa, basi mimi naenda shughuli kama vile vile. Yaani ule jinsi unavyokuja na mimi ndivyo ninapokupokea vile vile nakupokea. Mzuka unatokana pale pale tu kwenye dufu, kutokana kwa sababu sisi Sheikh Ghazali hatuna kitu kibaya bwana. Sisi sio kasida, si pisi. Sababu pisi wewe mwenyewe pisi wewe mwenyewe tu ambaye unayoipiga inakufurahisha. Kwa hiyo kujichetua hapa niseme uchizi kuleta uchale, mzuka unakuja kwa sababu pisi yenyewe kwanza nzuri. Ndio maana akisa mtu mmoja akiona vile bwana Ibra bwana anafanya video ya ni pombe, lakini shekhe huwezi amini. Watu niondoe mawazo yao, si ni pombe, sina starehe aina yoyote duniani zaidi ya madufu shekhe na kadhalika. Lakini shekhe madufu ndo kila kitu, ndo burudani yangu. Alhamdulillah kwa hilo. Mimi niseme ndugu ndugu moja, unajua wahenga wanasema mtu ukiwa unajua unajua. Mimi shekhe unikuti kwenye magrupu ama ni mavioni, sijui kuna magrupu ya Kibonye, ana magrupu kibao Adam Kibonye. Lakini katika magrupu ya madufu mimi hayo yote unikuti. Kama utanikuta mimi shekhe, yani kama nitachangia hata comment moja basi sana. Mimi kwa shekhe ni mcheshi sana. Tena mcheshi mno, lakini kwenye magrupu yao huwezi kunikuta kwa sababu niseme tu nalinda brandi ama nalinda tu wadhifa nilokuwa nao. Yaani mimi kwanza kubishana na huyu bwana, mimi wewe uniwezi. Sasa kama nikimzungumzia huyo DESPARK ambaye anasema mimi kushindana na mimi hawezi, inawezekana katika muonekano wake au katika nafsi yake yeye anasema hivyo, lakini yule bwana mimi kwanza nilikuwa sijui kwanza huyo mtu kuna magrupu, mimi kwa napigiwa simu bwana, kuna mtu DESPARK bwana anakukatia anaongea hivi, nikasema bwana madufu bwana, yeye mwache aongee, lakini madufu niseme ataongea. Unaweza kuongea sana mdomoni hapo mwisho wa siku wote mkaonekana machizi. Sasa mimi sinaga yule mambo ya kubishana mitandaoni, wewe mimi uniwezi. Mimi huwaga nasemaga wale moja, acha mashabiki waongee wao wanataka wanasemaje. DESPARK ndio kuona naye shughulini Musawa tumekaa nao. Mimi nilikaa pembeni, lakini nashukuru Mungu nikaa pembeni karibu na shughuli. Nataka nione yule mpiga dabu anafanya labda kitu gani, kwa sababu kule madufu shekhe kuna kuzidiana. Mimi uwezo nilokuwa nao na uliokuwa nao mwingine tofauti, au uwezo nilokuwa mimi na ufundi tofauti, ufundi ambacho alichokuwa nacho yeye mimi sina. Lakini nimegundua sasa yule mwamba wakati anaongea maneno yale mengi kuja kumuona shughulini, kumbe yeye mwenyewe anaye kwa sababu shughulini. Yaani picha linaanza kwenye timu yeye aanze. Timu yake kikosi chake list 11. Mfano kama labda Yanga Afrika. Yeye anakwenda katika kikosi kile kama sabu, anakwenda kama Dennis Nkane labda. Hapango itokee katika mechi labda. Mwalimu bwana wewe leo anza. Sasa nimekaa huyu anasema bwana ongea sasa kuna magrupu nimesikia kama niweze. Hebu tuone anachofanya kitu gani. Nikasema ni DESPARK ndio yule alopiga dawa, nikaambiwa sio yule. Kakaa pembeni. Baadaye bila kuona mtu kasio akaja kupokea mziki si juu. Na kitu ambacho yao akipiga hakieleweki, maskini ya Mungu, sio anapiga tuni gani wale mabwana, nisiongee uongo, mimi sijawaelewa kwa sababu sijui tuni ipi ambayo wao wanaitumia. Sasa kuja kumwona DESPARK anakapokea juu. Alafu mitandaoni kaongea maneno mengi nikacheka sana. Sio siri. Nikasema acha madufu yaongee. Mimi shaka dufu inakuja muda mrefu, umri huu. Kwenye mashine na shughuli nabebwa.
Zanzibari Muumini Mukaddimu akienda kwenye shangazi kaja mabegi na kwa mule huyu mdogo twende aonekane tunabebwa na mashughulini. Sijaanza leo. Ndio maana inaitwa waifundi wa Migoma. Yaani kwa maana nimeanza muda mrefu maarufu na yajua Afrika. Ila yule bwana dufu hajui. Mimi siongee ule uongo. Yaani yule bwana kwa level yake yule anaopiga, yani kuna mwanangu mmoja pale Itisam Madrasa, mwanangu ustana anajua ile swala, ndugu yangu pale Tabata Machinjioni, mpiga dabu anaitwa Msodoki. Yule mwanangu jinsi anapopiga dabu yeye na ile DESPARK, yani niseme DESPARK ya muingia hata kidogo yule pale Msodoki. Sasa kwa level ile pale mimi kule mimi nishavuka, yani mimi niseme niko level ambazo da ni level nyingine, yani sisi, lakini mimi niseme yani mimi napiga migoma shekhe, lakini sio mimi ukanifananisha na ile DESPARK sijui. Yani niseme sijui nifananishe na nani kwenye usawa kupiga dufu, lakini yani bado sana, yani level zake zile niseme ni ndogo mno. Hata wanangu nawafundisha Hizbullah wale, kama sipo mjarabu anayokaa pia bado yani kufika level zile. Kwa hiyo niseme yani ni maneno tu ya mitandaoni, au niseme maneno kila mtu anayo, kusema mtu kila mtu anasema, na utakuta mtu mwingine yeye kajiwekea katika nafsi yake, mimi wewe sikukubali hata ufanye kitu gani. Nishajiwekea mimi bwana Ghazali sikukubali hata iwe vipi. Sasa shekhe, mtu kama wewe huwezi kumpiga, huwezi kubishana naye, wewe unamwacha abakie na lake alokuwa nalo. Lakini niseme tu ukweli, mwenyewe anajua kama yule mtu ule moto wa kuotea mbali, mimi simwezi nje ndani, anajua ukweli mwenyewe, anasema katika nafsi yake. Lakini mimi shekhe siwezi nikasema ule mwamba hivi kama kweli anasema mimi bwana huyu baba mtu mdogo aniwezi kweli, lakini watu wanajua, au niseme watu wanaona, tumekaa nao wale mabwana na uwezo wa DESPARK wanaopiga dufu, wanaume wameuona uwezo wangu, wameuona. Mimi nishaanza kupiga uwezo leo kufanya mambo hayo. Yaani mimi niseme tu kadri siku vile mbele ndio vitu vingi vinakuja vya ajabu, yani va ubunifu mwingi unakuona kuja. Dufu nicheze hivi, nifanye hivi hivyo, lakini yule bwana kusema yake basi na mimi bwana za sawa kama atonga maji kwenye kinu tu. Yeye ataongea maneno yake, lakini mimi namwangalia tu. Yaani bado sana kwenye dufu nasema kweli. Yaani bado sana. Kama anaweza niseme nafasi ziko wazi, form ziko nyingi, Ghazali Islamic Center mafunzo na taaluma. Aje pale tumpe walau naye tuanze kumfuafua, huenda tena sio aanzie kudabu anaposema yeye anapiga dabu. Aje aanzie dufu ya 5 ama ya 4, apate ma control, uzoefu, then baadaye naye tumkuze aje mjini, maana yule bado huja mjini shekhe. Yeah. Mimi shekhe niseme shughuli nyingi mno ambazo Ghazali tukienda kufanya kazi nasema leo bwana nimefanya kweli kazi ya saa. Lakini kwa hii shughuli ya juzi mara mwisho tulipokaa na wale mabwana, mimi shughuli niseme katika shughuli zangu zote za rekodi ambazo nimefanya kazi, ukitoa Zanzibari, ukitoa wapi, hii shughuli ya mabwana tuliokaa nao Musawala, mimi niseme hii shughuli nilifanya kazi kubwa sana, na imenifanya kufanya kazi kubwa sana, kujiita uchizi, kufanya kila aina ya vituko, dufu kuichezea, dufu kuifanya hivi, dufu kuirusha, kufanya kule, kucheza na mashabiki kijiji, yani kwamba kuonyesha kwamba mimi nina kitu cha tofauti na wengine au na huyu mtu ambaye anasema mimi niwezi. Na wakati naamini vitu yeye hawezi kufanya na hana. Niseme mimi ile shughuli nifanya kitu kikubwa mno, yani ile shughuli nipiga kazi, kwa sababu shekhe nililoa kanzu mpaka box shekhe, kila kitu niloa. Yani ilikuwa yani kama navua nguo shekhe, navua hapa nilikuwa nakamua jasho shekhe hivi. Huwezi amini. Ile shughuli ndio shughuli yangu kubwa ambayo yani nilifanya leo, nasema yule maana leo chama langu, taifa langu Ghazali nimelitumikia kwa shughuli hii. Sababu tulitumia muda mrefu, kwa sababu wao sio na mdomo. Nafikiri kwa 8 mpaka saa 10 kasoro tumemaliza kupiga. Na nikamwambia Ngozi, fanya vile ambavyo anatakiwa mtu kufanywa ili akae kimya, pengine asiongee tena. Basi miongoni mwa shughuli zangu zote, basi shughuli yangu ile nilifanya kazi shekhe, nisiwe muongo. Kul haki la kana wala mimi shughuli yangu nilifanya kubwa mno. Kwa ajili ya DESPARK alikuwa anaongea mno, na nikasema huyu bwana leo ngoja tufanye kitu fanya ambacho cha tofauti tofauti.
Tumoje kama sisi pale kwenye mafunzo na taaluma, Dufu Talent, wengine vipaji, uwezo asilia, tukafanya vile Sheikh. Naam. Tayari sana. Yaani kama leo list niseme list ya
Yaani kwa mfano hawa ndo listi yangu ya wapiga dufu hawa. Na mwimbaji wangu huyu na wapigaji wangu wawili hawa.
mwenyewe nikiwepo mimi nijitoe.
Hata ukiwepo.
Hata kama nikiwepo.
Ukiwepo.
Hatari Sheikh, mtihani walipo huo. Sheikh huo alipa ubaya huo. Inshallah tuseme kitu kimoja, unajua wapiga dufu bwana, tasnia madufu ya miambo wanawatambua madufu, wanajua dufu ambao wanapiga talent vizuri, wako wengi mno. Wako wengi Sheikh mno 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 ambao wanajua. Japo sio wengi sana, lakini na mimi nawafahamu dufu wanapiga vizuri, yani hawakurupuki, wapo wengi. Mfano mzuri nitoe tu kwangu Ghazali pale, mimi niseme kama natoa mtu, yani kama huyu mmoja namtoa, huyu ni mtu mmoja namtoa, na kada kikosi 11 labda cha taifa au cha Tanzania, basi namtoa mpiga 6 wangu Ahmed Bashiri. Yule bwana kama timu ya Yanga Afrika yule pale Aucho. Yeah, yani ni mtu mmoja hatari sana, nisiongee uongo. Hata katika wapiga 6 wanapiga watu wengi na wajua, lakini yule mwamba kwanza unachomwambia ndio hicho, anajua kubalance mziki, anajua mwanangu hapa hivi, yani ana mapepe, hajui kuongea, yeye utakachomwambia ndio hicho anachokifanya. Bwana twende hivi, na anajua control. Mimi nitamweka Ahmed Bashiri kwenye 6. Wapo watu wengi. Lakini ukija kwa upande wangu mimi wa kupiga dabo, maana umesema mwenyewe pia nijiweke. Mimi niseme nitajiweka pembeni kwanza. Wapo wanaojua wengi, wengi mno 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 mno. Wakina Nyau washakuwa wakongwe tayari huko, hatuwezi kwa sababu wao ni walimu hivi. Sawa Sheikh wangu. Dabu wanapiga watu wengi, kuna akina Starboy. Starboy hapa anapiga yule wa Sharifa, mwanangu anapiga dufu vizuri mno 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 sana. Ana tabu yule. Yaani ana tabu, ana shida, ana shida kabisa. Ukija kwa wapiga besi, besi wanapiga watu wengi, japokuwa kuna wengine nao washakuwa na mambo yao mengi, kina Lukmani huko wanapiga dufu talent. Yaani ile dufu talent nazungumzia. Dufu ile talent kama talent. Wapo watu wengi wanaopiga. Lakini mimi nitamweka mwanangu Chunguzeni ambaye niko naye pale pale Ghazali. Ana tabu yule mwamba, yule ni mtulivu. Yaani wewe sasa namuita Babu Gixi. Yule captain yule anakuachia ufanye wewe ambacho anachokifanya yeye, ni mtulivu. Na ndo raha kupiga dufu na mtu ambaye mtulivu, kapoa, ana makuu, kwa sababu unasema maafali wawili hawawezi kuwa zizi moja hata siku moja. Lazima mmoja uwe down, mwingine aweze kuwa juu. Sasa nikimweka bwana Chungu kwenye besi anafaa zaidi, kwa sababu mwanangu mtulivu, dufu anapiga kwa hisia, ana mapepe, jambo linaenda. Japo wapo wengi wapiga dufu wanaopiga dufu vizuri, sitaki kuongea kwa taja, lakini wako wengi sana wanaopiga, wengi mno. Lakini nikija kwenye dufu ya nne, kama kuna kina Ndaga Uwezo, nafikiri unamjua Ndaga. Mwanangu anapiga besi, anapiga rabo vizuri. Labda kwa kuwa umeniambia nitaje kikosi changu. Umenipa mtihani, mimi niseme tu wapiga dufu wapo wengi. Dufu ya nne pia wapo wengi mno wanaopiga ambao ni wazuri zaidi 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 zaidi, na sio nisemeje, lakini kwenye ya tano huko nisiseme. Huko ya tano mdogo wangu ninaokaa naye pale pale Ghazali namtoa tena. Salum Ngoda ana baya mdogo wangu, namuita Ambles au Noli Noli, yani wewe ukimwambia tuondoke anaondoka kweli. Anajua kupandisha mziki, anajua mziki huu umeshuka ni ufanyeje. Ana tabu. Lakini shekhe wanaojua maarufu wako wengi bana. Ila umeniga mtihani, umeniga ubaya, lakini ubaya mimi na mimi shekhe anajivua. Wanapiga watu wengi vizuri, nimetaja tu baadhi, hata Adam Kibonye mwanangu ana baya anapiga dufu. Lakini kuna kila mtu na staili zake. Kila mtu ana ladha zake. Kadabra ana ladha zake, Mamudu Stabu ana ladha zake, Ndaga Uwezo mwanangu ana baya ladha zake. Na watu wengine tofauti tofauti ambao majina yao yamenitoka, lakini nafahamu wanapiga vizuri. Ila ubaya mimi shekhe nimejiweka pembeni. Kikosi shekhe hicho panga mwenyewe, lakini mimi hicho kikosi naomba Ikibidi mwenyewe pembeni, mtu mwingine akipange, mimi nikipangwa na naamini siwezi kukosa hata kikosi, hata kama reserve nitakaa. Lakini kwenye kupanga hicho shekhe, usinitafutie ubaya. Swali lako ndio hilo shekhe. Na mimi niseme tu la mwisho katika tasnia ya madufu hii jamani, kugombana hakuna issue. Hasa katika tasnia ya madufu, sisi ni Waislamu. Kugombana kisa madufu sio kweli. Madufu ni burudani, madufu ni starehe kama starehe zingine unazoziona. Kwa hiyo mimi niseme tuelewane, tusikilizane. Kama kuna mtu kakukwaza, kama kuna madrasa baina ya madrasa ambao wamegombana, basi wakae chini mambo waweze kuyamaliza, kwa sababu kuna leo na kesho. Hata vijana wenzangu labda ambao wananisikia sasa hivi, namwambia kabisa kuna maisha baada ya madufu. Madufu yapo, ila kuna leo na kesho, kuna kusaidiana. Shekhe, mimi leo kama nimegombana na wewe kisa madufu, kisa mimi Islami nimegombana nao mimi Ghazali, siku shekhe nitakuta barabarani hapa nitashindwa kuokota kama umedondoka. Lakini huwezi amini, mimi naishi tofauti na watu wengine. Mwenyezi Mungu ananisikia kweli, kila mtu anajua tofauti ya Ghazali na Islam iko vipi, lakini huwezi amini mimi shekhe pale Islam naongea na kila mtu, sio muongo. Naongea na Mayugwa mwenyewe mwenye dambo lake Islam, wakina Majidi Sadiki, sio wakina Fei, yani tofauti watu nikia nikutana nao wapi, nacheka nao, naongea nao na maisha yanaenda. Kwa sababu nini? Kuna maisha baada ya madufu, tunasaidiana mengi tofauti tofauti kadha wa kadha. Kwa hiyo tusigombane. Madufu si ni dini ambayo ya haki. Madufu yapo tena ya kuwepo, lakini kuna maisha baada ya madufu. Kwa hiyo tuelewane, tusikilizane, tushikamane, tuboreshe vyuo vyetu vizidi kuwa vikubwa zaidi. Tunapoelewana hata dini nyingine huko akiona da Waislamu kwa wameshikamana. Hususan kama majirani na yani kutoka jirani na jirani mkiwa hamuongei, hiyo sio vizuri. Kwa tukae tusikilizane, tusigombane, ifikie hatua madufu iwe kama yani wote baba mmoja mama mmoja. Tukikutana wale na Kasifa na Ghazali, mtu na bado jamvi lo, lakini jamvi la kwamba tuonyeshane ile, kila mtu asikie hamu ya kumsikia mwenzie, lakini mwisho wa siku tunapeana mikono bwana, maana dufu bwana, yani kama unavyoona mpira umeisha mpira jamani, leo jamani mmetukamia sana, sababu mlipiga sana, lakini mwanangu sio kweli, mnapeana mikono, maisha mnakumbatiana, mnahagiana, basi yani dufu inakuwa ni starehe, ni kuwa ni hamna uadui. Basi kala mwisho mimi wa hilo bana.